Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati ambapo tutaangalia kuhusiana na zoezi la marudio. Ninakuomba ulifanye. Baada ya kulifanya, ninakuomba utazame masahihisho yake ambayo yako huko mbele. Sasa tuangalie swali la kwanza ambalo linasema kwamba tafuta namba inayofuata katika mfululizo huu. Hapa tumepewa namba mbalimbali, namba zinazofuatana. Tumepewa 21, tukapewa 24, 29, 32 na 37. Tunaulizwa kwamba tutafute namba inayofuata, maana yake inayofuatia hii 37 kwamba ni ngapi? Ili tuweze kupata namba inayofuata hapa, inatakiwa tujue huu mfululizo una uhusiano gani, huu hizi namba zina uhusiano gani? Aliyeziandika alifuata kigezo gani, aliendaendaje? Hatua ya kwanza hapo sasa tunaangalia sasa, tuangalie. Ukiangalia hapa 21 na 24, hizi namba hizi zinatofautiana kwa 3. Manake kuja kutoka hapa 21 alijumlishia na 3 akapata 24. Ukitoka hapa 24 kuja kwa 29 manake alijumlishia 5. Ukitoka hapa kwa 29 kwenda kwa 32 manake alijumlishia 3 akapata 32. Alijumlishia kwa hapa kwa 29 akapata 32. Kutoka hapa kwa 32 kwenda kwa 37, kuja kupata hii 37 manake alichukua 32 akajumlishia 5 akapata 37. Kwa hiyo ukichunguza hapa manake alienda alijumlishia 3 alafu akajumlishia 5 alafu akajumlishia 3 alafu akajumlishia 5 alafu akajumlishia 3 alafu akajumlishia 5. Ndivyo alivyoenda. Kwa hiyo hapa kwa 21 alijumlishia 3 akapata 24. Akajumlishia 5 akapata 29. Hapa 29 akajumlishia ngapi? Akajumlishia 3 akapata 32. Hapa 32 akajumlishia 5 akapata 37. Kwa hiyo kuja kupata inayofuata hapa maana yake atajumlishia 3. Kama hapa alijumlishia 5, hapa atakuja ajumlishie 3. Ambapo atakuja apate 40. Kwa hiyo hapa ni 40. Kujumlishia 3 hapo unapata 40. Kwa hiyo namba inayofuata hapa ni 40. Sasa twende swali jingine ambalo nasema kwamba urefu wa baadhi ya wanafunzi katika shule mojawapo ni mita 1.8, mita 2.2, mita 1.4, mita 2.0. Tafuta wastani wa urefu wa wanafunzi. Ili tuweze kutafuta wastani wa urefu wa wanafunzi hawa aliyotupatia vipimo vyake, hapa ametupatia wanafunzi wanne, vipimo vya wanafunzi wanne. Kwa hiyo ili tupate wastani tunatumia ile kanuni ya wastani ni sawasawa na jumla kugawanya kwa idadi. Jumla kugawanya kwa idadi. Sasa ukichukua jumla kugawanya kwa idadi hapa unatafuta kwanza jumla. Jumla ni ngapi? Ili uipate jumla maana yake utajumlisha hizi. Utachukua 1.8, mita 1.8 ujumlishe mita 2.2 ujumlishe mita 1.4 na ujumlishe mita 2.0. Ukijumlisha hapo utakuja upate 7.4. Utapata mita 7.4, ambapo sasa utakuja ugawanye kwa idadi ambayo ni 4, ni wanafunzi wanne, 1 2 3 4. Hizi namba ziko 4. Ukigawanya kwa 4 hapo 7.4 utakuja upate 1.85. Kwa hiyo ni mita 1.85. Kwa hiyo wastani ni mita 1.85. Wastani wa urefu wa wanafunzi ni 1.85. Sasa tuende swali jingine ambalo linasema kwamba ikiwa m kwa 400 ni sawasawa na 9 kwa 36. Ni ya m. Ili tutafute thamani ya m hapa, Utafanya hivi. Utapanga hivi, utapanga kwamba m juu ya 400 ni sawasawa na 9 juu ya 9 juu ya 36. Hapo unaweza ukarahisisha kwanza hapo ukapata kwa 9 hapo unapata 1, kwa 9 hapo unapata 4. Unabaki na m, maana yake hapa unabaki na m juu ya 400 alafu ni sawasawa na 1 juu ya 4. Kwa hiyo ili upate m hapa utafanya hivi, utafanya cross multiplication. Utaweka alama za cross multiplication hapo. Ukiziweka maana yake utachukua 4 mara m, 4 mara m ni sawasawa na 400 mara moja, ambapo hapa ni 400, hapa ni 4m. Ukigawanya kwa 4 na hapo kugawanya kwa 4, m unapata sawasawa na 100. Kwa hiyo thamani ya m hapa ni 100. Tukawa tunaweza kwamba tafute thamani ya m. M ni sawasawa na 100. Twende swali jingine ambalo nasema kwamba fumbua mlinganyo huu. Ili uweze kufumbua mlinganyo huu ambao unasema kwamba 3 na 1 ya 3 mabano 1 ya y ni sawa na 2 ya 3. Utafanya hivi ili uweze kupata thamani ya y. Hapa maana tunatafuta thamani ya y. Utafanya hivi, utachukua 3 mara 3 ni 9, ujumlishe 1 10, maana yake ni 10 juu ya 3 mabano 1 ya y ni sawasawa na 2 ya 3. Hapa itakuwa hivi, ni 10 mara 1 ni ngapi? 10 mara 1 ni 10. 3 mara y ni 3y ambayo ni sawasawa na 2 ya 3. Hapa unaweza ukafanya hivi, ukaweka hizi alama hii cross multiplication. Ukifanya cross multiplication hapa itakuwa ni 3y mara 2 ni sawasawa na 10 mara 3, ambapo 3y mara 2 unapata 6y ni sawasawa na 10 mara 3 ambazo hizo ni 30. Ukigawanya kwa 6 hapa na hapo ukigawanya kwa 6, y utapata ni sawasawa na 5. Kwa hiyo thamani ya y hapa, thamani ya y ni 5. Sasa twende swali jingine ambalo linasema kwamba ikiwa moja ya a ni sawa na moja ya 2, b ni 2 ya 3, tafuta thamani ya 3a utoe 4b juu ya ab. Hapo utafanya namna hii. Manake kwenye a ni ngapi hapa? A ni nusu. Unatoa na 4 4b. 4 ni ngapi hapa? B hapa ni asi 2 ya 3. Juu ya ab. A ni ngapi? A ni nusu. B ni ngapi? B ni asi 2 ya 3. Kwa hiyo hapa ni mara asi 2 juu ya 3. Kwa hiyo hapo ukizidisha itakuwa hivi. Itakuwa ni 3 ya 2 utoe 8 asi 8 asi 8 juu ya 3 juu ya 1 mara asi 2 ni asi 2. 2 mara 3 ni 6. Hapa hizi alama zinabadilika, zinajumlishwa. Hii alama unaweza kubadilisha hapa ikawa jumlisha, alafu hii ikabadilika ikawa chanya. Nafikiri unakumbuka kwenye kujumlisha hasi na chanya. Ambapo hapa tutatafuta KDS. KDS hapa itakuwa ngapi? Itakuwa hivi. 2 na 3 itakuwa ni 6. 6 ugawanye kwa 3 ni ngapi? 6 3 ni 3, 3 mara 3. Alafu 6 ugawanye kwa 3 ni ngapi? Ni 2, 2 mara 8 ni 16.
Ukichukua 9 ukajumlisha 16 unapata 25, maana yake ni 25 juu ya 6. Kwa hiyo 25 juu ya 6 juu ya hii hasi 2 juu ya 6. Kwa hiyo ukimaliza hapo maana yake utachukua hasi 25 ambayo sio hasi juu ya 6 ugawanye kwa hasi 2 juu ya 6. Sasa hii alama ya kugawanya unaweza ukaiondoa ukaifanya kuwa kuzidisha. Itakuwa hivi 25 juu ya 6 mara, kama hii umeibadilisha kwa kuzidisha, hii lazima uipandishe juu alafu hii ushushe chini. Kwa hiyo itakuwa ni 6, ni mara 6 juu ya hasi 2, ambapo sasa hapa unaweza ukarahisisha hii 6 na 6 zinakwisha. Kwa 6 hapa ni 1 na hapa kwa 6 ni 1. Maana yake sasa itabaki 25 juu ya hasi 2. Ukichukua 25 ukagawia kwa hasi 2 unapata hasi 12 na nusu. Kwa hiyo jawabu hapa ni hasi 12 na nusu. Sasa tuende swali jingine ambalo nasema kwamba rahisisha. Rahisisha 2 ujumlishe 6b kipeo cha 3 utoe 4b kipeo cha pili juu ya 2b kipeo cha pili. Ili kurahisisha swali la namna hii unafanya hivi. Kuandika hivi ni sana kuandika hivi 2 ujumlishe 6b kipeo cha 3 juu ya 2b kipeo cha pili utoe 4b kipeo cha pili juu ya 2b kipeo cha pili. Hapa itakuwa hivi. Itakuwa ni 2 ujumlishe 6 ugawanye kwa 2 ni ngapi? Ni 3. B kipeo cha 3 ugawanye kwa b kipeo cha pili itakuwa ni hivi. Maana yake ni b kipeo cha 3 utoe 2, ambapo itakuwa ni sawa na b kipeo cha 1 ambayo ni b. Kwa hiyo itakuwa ni 3b. Hapa itakuwa ni b. B. Utoe 4 ugawanye kwa 2 ni ngapi? Ni 2. Alafu b kipeo cha pili ugawanye kwa b kipeo cha pili. Kumbuka 2 kutoa 2 ni 0. Kumbuka kwenye kugawanya huwa tunatoa hivi vipeo ni 0. Namba yote ambayo ni kipeo cha 0 ni sawa na 1. Kwa hiyo manake hizi b zote zinakwisha hizi. Hii inaisha na hii inakuwa ni hapa. Kwa hiyo manake tunabakiza 2. Kwa hiyo itakuwa hivi, tunajumlisha zile zinazofanana, vitu vinavyofanana. Kumbuka inatakiwa ujumlishe vitu vinavyofanana. Ukichukua 2 ukatoa 2, hapa kuna alama ya kutoa. 2 kutoa 2 ni ngapi? Ni 0. Halafu hapa kuna 3b. Kwa hiyo tunabakiza chanya 3b. Kwa hiyo jawabu hapa ni 3b. Hili ndio jibu.